Amesema hivi, sikiliza alichojibu watu. Yeye amekuja kula na kuondoka. Hii hapa.
Shida mwenye atachukua vile anachukua shauri yake. Mimi niko dakika chiel tu mimi. Eh?
Ewe,
Mwenye ananichukia no, tunakula, nikishakula naenda home.
Yaani anakuambia mnaomchukia mtajua wenyewe, yeye amekuja kula, akisha kula naenda zake home.
hiyo ni recording ya saa hii.
Huyu hapa.
Ngoja, chai imeanza. Funguka client.
Funguka yote, mlianzia wapi? Mlianzia wapi kaishia wapi?
Ukiniambia wow.
Vile ulitusi ule jamaa
Jamaa mgani?
Kamau. Ing'e nang'iyo ng'ane live mawacho ok awuon.
Lakini you know, unajua nini? Sikupenda Kamau.
Nyasaye nang'iyo ang'iya ng'ane live mawacho ni mar Kamau. Uwi. Ing'e nodwaro ga nyako miwacho ga ni nakete profile cha. Odware ga. But an Mkamba gere go mago gik matimo.
Unasikia venye alisema? Wajaluo, umesikia venye anasema? Kamau alikuwa anataka huyo Mkamba, lakini huyo Mkamba mpendi. Hiyo masaa bado ananitongoza, naingia box.
Funguka client, twende nalo.
Pia amesema hao Wakamba wampendi, ama nirudie?
Ndio. Rudia kidogo ili niweze kuandika.
Manya tedo ni omena.
Profile cha. Odware ga. But an Mkamba gere go mago gik matimo.
Kaw nyaluo, manya tedo ni omena. Mmesikia venye alisema Nisa? Mnaona venye aliambia Nisa ati hizo ni vitu ana waste tu nao time haezi oa.
Twende nalo.
To chielo ni alot. Iwinja?
Machiel rech.
Machielo omena maketni rech. Maruni nyuka osiepa. Kwani an ok aber kinyuoma? An ok inyal nyuoma?
Nikech ang'o?
Kimiya ich.
An mama wakia kata an mama onge TikTok.
Iriambo.
Mi mamangu hayuko TikTok.
Na villagers.
Hakuna.
Unaona venye alikuwa ananiingiza box hiyo masaa nimeingia ati hata villagers wao hawako kwa nini kwa TikTok, hata mamake hayuko TikTok. Msiniambie BK amerekod akisema yeye anakula na anaenda kwake. Mwenye anamchukua, wacha nikutumie bedroom yake kwa WhatsApp.
Si ndio? Tuma kila kitu. Mpaka zile chupi ambazo umeona zimetoboka zote nitumie. Nitumie sasa hivi.
King Joe unanichezea. King Joe nipigie simu ama nitume bedroom yako venye inakaa na nyumba yako.
Wasikuchezee client. Tuma sasa hivi kabla kijaumana. Tuma.
Yo, please call me. Najua unani watch.
Tuma.
Huwezi ni disrespect.
Usisubiri, si umemsikia hapa au nikuchezeshe pande majirani? Cindy haikuishiwa hapo hapo. Alipigwa bonge moja la ngumi, meno yakapeperuka, nikayakusanya chini, nikamwekea taratibu taratibu. Hivi ninavyoongea na nyinyi, lazima tumpeleke Cindy hospitali wakaangalie meno ya mbele na nyuma kama yako sawa. Bila kuishia hapo majirani, inasemekana kwamba mwanaume huyo ambaye alikuwa naye aitwaye Joe alikuwa akijificha. Alikuwa akijificha, hataki kujulikana kwamba yeye ndio yuko pamoja na huyu aitwaye Cindy Beibe. Majirani, nikaenda kutumia jicho la kumanina. Ni kitu gani kimejificha ndani haya mambo? Kwa nini mwanaume haiko tayari kujionyeshana? Ni kitu gani kimejificha? Jicho la kumanina likaenda vuu. Ndio jicho hilo. Majirani, jicho la kumanina likaniletea ripoti haraka haraka kwamba mwanaume huyo aitwaye Joe ana mwanamke kutoka US. Na huyu mwanamke aitwaye Anisa ni mwanamke ambaye analipa renti, amelipa renti, amenunua kigari kidogo. Unaambiwa hata nywele, hata mashine ya kunyoa mavuzi, mwanamke huyo kutoka Amerika ndiye anayefanya kila kitu kinachoendelea. Na ndio maana mwanaume huyu alivyokuwa kwa Cindy alitaka kujificha Anisa asiweze kujua ni kitu gani kinaendelea. Majirani, bila kustuka, ghafla binvu nikaona mwanamke mwenye mimba kubwa ametokea.
Akanifuata inbox akilia machozi ya mamba, machozi ya nzi kunuka. Nikamuuliza, mama watoto, my darling, my sweetheart, my jirani, kitu gani kinakuliza? Ni kitu gani kinaendelea chini ya maji? Nieleze, funguka. Akanambia, Bosskhan, nilikuwa nikiishi na huyo mwanaume ambaye hakuna Cindy. Hiyo ni sauti ambayo alikuwa akiitumia, sauti ya
Mnaweza request tapuru tapuru tapuru, request any song you want down.
inakaribia miezi 7, na hivi karibuni tunamtakia kila laheri aweze kuzaa kwa uharaka sana na azae kwa amani. Lakini ghafla binvu, simu ya uharaka haraka inatoka kwa Anisa kunieleza kwamba Bosskhan ni mchezo ambao unachezwa, Cindy ni mpuuzi. Hayo ni maneno kutoka kwa huyo mwanamke wa majuu, kwamba mwanaume ambaye ameingia kwenye maisha ya Cindy aitwaye Joe amekuja kujinyakulia umaarufu. Ni mtu ambaye anapenda kujulikana sana, kwa hiyo ameshapanga na yeye pia ataingia kwenye hiyo family, hiyo drama lazima atakuwepo, pia wanataka kujulikana. So majirani popote mlipo, client wangu Cindy anatumika kuwafaidisha watu wengine bila kujua, in the name of content, in the name of love. Na ikumbuke kwamba majirani, bila kusahau, client wangu huyu mmoja one week ago aliwahi kuongea maneno yafuatayo, maneno ambayo hata wewe ukiwa binadamu ukiyasikiliza lazima utatetemeka, lazima utasema huyu mwanamke labda amerogwa, lazima utajiuliza maswali mengi. Naomba tuweze kukaribisha maneno ya client wangu aliwahi kuongea one week ago. Woto woto, karibisha Cindy. Majirani ni okoeni. Sio wewe, naita Cindy.
Mimi sitawahi jaribu ndoa kwa Kenya. I will never get married. Single life is very sweet. Hey, ndoa, usijaribu. Usijaribu ndoa. Ndoa
Subiri kwanza. Watu mnaandika co-host kwenye chai, huwa si co-host guys. Naomba tulieni kwanza. Nipo kwenye chai, mambo ya kuco-host na kuja muda si mrefu.
ni kugumu. Ndoa ni kugumu.
Rudia tena, rudia, rudia.
Mimi sitawahi jaribu ndoa kwa Kenya. I will never get married. Single life is very sweet. Hey, ndoa, usijaribu. Usijaribu ndoa. Ndoa ni kugumu. Ndoa ni kugumu. Wenye wamekaa ndoa 30 years, nimewainulia mkono hivi. Kwa ndoa ni kugumu. Kugumu. Sitaki, nimejaribu. Hii ni mara ya kwanza na mwisho. Kwa kina
Majirani, kama mnavyosikia, client wangu alilalamika kilio cha machozi. Majirani, kama mnavyosikia, client wangu ni one time, one time. Alilalamika kwamba kwenye ndoa ni kugumu, hatorudi kwenye ndoa tena, hii ni mara ya mwisho. Lakini majirani, amerudi tena kule kule, na ghafla bin vu inasemekana kwamba mwanaume huyo pia alitumwa ili kuweza kuja kujinyakulia umaarufu, mbali na kujinyakulia kinembe alichopata usiku kucha na leo asubuhi. Inasemekana mwanaume ambaye aitwa Joe ameweza kumkojolea Cindy mara 772. Kuanzia jana usiku hakuna kupumzika, ni nyege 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 mwanzo mwisho mpaka navyoongea na nyinyi. Client wangu Cindy hata akitembea mapaja inamuuma, hata akirudi nyuma anarudi nyuma kama St. Paul za ndege. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Na hapa alitudanganya kwamba hatorudi kwenye ndoa, lakini amerudi kwenye ndoa ya bwana ya mtu. At end of the day hajui kwamba anatumika. Anisa bado anaendelea kuwa na mpenzi wake ambao ni Joe, na hapo hapo Nyaruendo pia amekuja na mimba yake, ili tujue namna tutakavyoilea in the name of mapenzi, in the name hivi kumaliza nyege. Woto woto, twende na my darling.
Wacha ni ya basi natumia data na hang tena. Nimechoka. Mwezi niambie una hang, una hang and I'm not seeing. Turukana, am I hanging? Am I hanging? Nimetumia data, sidhani kama na hang. Data yangu ijai hang. Ati kuna analyzer wanataka waninyang'anye JJ. Kitambo nichukue JJ from 0 years to 7 years. Ati wanataka kuninyang'anya mtoto wangu. Waambieni waende wazae kama wao ni matasa na manini na mabonge au wenye wa release. Ati wanataka kuninyang'anya mtoto. Wakati nilikuwa najitia kiukamba walikuwa wapi? Kwanza huyu anataka viewers. Anataka viewers. Asiwahi niletea. Sijui niende niombe food kwa jirani. Ambieni Boskana nipandishe juu mimi siwezi muona. Hajani follow back.
Nilizani nimepata, kumbe nimepatikana yo. Nilizani nimewini, kumbe kimeumana yo. Nalia pole, nalia pole sana.
Kwa pain.
Eh?
Unaweza nini mtu hata kama akiwa kwa pain.
Peni gani? Suliyataka mwenyewe? Si ni wewe uliongea maneno haya ukinieleza? Uliniambia maneno haya. Majirani, huyu ni client wangu akizungumza maneno haya.
Mimi sitawahi jaribu ndoa kwa Kenya. I will never get married. Single life is very sweet. Hey, ndoa, usijaribu. Usijaribu ndoa. Ndoa ni kugumu. Ndoa ni kugumu. Wenye wamekaa ndoa 30 years, nimewainulia mkono hivi. Kwa ndoa ni kugumu. Kugumu. Sitaki, nimejaribu. Hii ni mara ya kwanza na mwisho. Kwa kina ndoa ni kugumu, kugumu. Mimi sitawahi jaribu.
Kwa nini ulisema ndoa ni kugumu, hautujaribu tena, na ukatushirikisha ukatuita Wakenya, Wakenya, kwenye ndoa ni kugumu, sitorudi tena. Sasa angalia usiku kucha umepeana hiyo kitumbua usiku kucha, na client wangu jicho langu la bado hujapona, la kumanina bado hujapona, hujawa sawa. Ulinyongwa kama mbuzi kagoma kwenda. Huyu ni wewe jana usiku ukinyongwa, huku mmenitupa chini ya kabati. Client ulinyongwa nikapata makende inanitaka kupasuka kwa uchungu. Uliongea hivi.
Unaniumiza nywele. Ah. Ah. Wachana simu yangu basi, sikumention. Nimesema sikumention, nimesema wachana nayo, sikumention. Si nimekupromise. Shida yako ni wacha kunidigidigi. Ai, parani nawakia.
Ndio live.
Kwani ulirogwa mabroki broki? Na wanaume wote ambao uko nao ni king, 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 king. Leta sura yako hapa. Leta sura, na si ulipigwa ngumi ya meno ukaomba supu. Majirani, alipigwa ngumi ya meno akaomba supu usiku. Naomba supu, naomba supu. Tukasema hakuna cha supu hapa. Uliyataka mwenyewe. Eti nyumba yako ni supu, nyumba yako ni supu baby. Baby, nikamuuliza baby which, baby where? Supu ulipewa?
Sikupewa.
Sasa angalia. Haukupewa, umepigwa na utamu, wameondoka na utamu wako. Jana usiku before ujaja live alikojoa mara 3. Usiku wa saa 8 usiku mara 2. Leo hapo nyumbani kwako mara 1. Ni mara ngapi jumla? Mara 7. Na ameondoka. Na leo ghafla bin Vu alivyomvamia alikuwa na maneno ya kuzungumza. Amesema hivi, sikiliza alichojibu watu. Yeye amekuja kula na kuondoka. Hii hapa.
Shida mwenye atachukua vile anachukua shauri yake. Mimi niko dakika chill tu mimi. Eh?
Ewe.
Mwenye ananichukia, no, tunakula, nikishakula naenda home.
Yaani anakuambia mnaomchukia mtajua wenyewe, yeye amekuja kula, akisha kula naenda zake home.
Hiyo ni recording ya saa hii.
Huyu hapa.
Ngoja. Chai imeanza. Funguka client.
Funguka yote. Mlianzia wapi? Mlianzia wapi kaishia wapi?
Ukiniambia wow.
Vile ulitusi ule jamaa
Jamaa mgani?
Kamau. Ing'e nang'iyo ng'ane live ma ok awuoth.
Lakini you know, unajua nini? Sikupenda Kamau.
Nyasaye nang'iyo ang'iya ng'ane live ma wacho ni mar Kamau. Ui. Igeno dwaro ga nyako miwacho ga ni nakete profile cha. Odware ga. But an Mkamba gere go mago gik matimo.
Unasikia venye alisema? Wajaluo umesikia venye anasema? Kamau alikuwa anataka huyo Mkamba lakini huyo Mkamba mpendi. Hiyo masaa bado ananitongoza. Naingia box.
Funguka client, twende nalo.
Umesikia?
Ndio.
Amesema hao Wakamba wampendi ama nirudie?
Rudia kidogo ili niweze kuandika.
Manya tedo ni omena.
Profile cha. Odware ga. But an Mkamba gere go mago gik matimo.
Kaw nyaluo. Manya tedo ni omena. Mmesikia venye alisema Nisa? Mnaona venye aliambia Nisa ati hizo ni vitu wana waste tu nao time haezi oa.
Twende nalo.
To chielo ni alot. Iwinja?
Machiel rech.
Machielo omena maketni rech. Maruni nyuka osiepa. Kwani an ok aber kinyuoma? An ok inyal nyuoma?
Nikech ang'o?
Kimiya ich.
An mama wakia kata an mama onge TikTok.
Iriambo.
Mi mamangu hayuko TikTok.
Na villagers.
Hakuna.
Unaona venye alikuwa ananiingiza box hiyo masaa nimeingia ati hata villagers wao hawako kwa nini kwa TikTok, hata mamake hayuko TikTok. Msiniambie BK amerekod akisema yeye anakula na anaenda kwake. Mwenye anamchukua, wacha nikutumie bedroom yake kwa WhatsApp.
Si ndio? Tuma kila kitu. Mpaka zile chupi ambazo umeona zimetoboka zote nitumie. Nitumie sasa hivi.
King Joe unanichezea. King Joe nipigie simu ama nitume bedroom yako venye inakaa na nyumba yako.
Wasikuchezee plan. Tuma sasa hivi kabla kijaumana. Tuma.
No, please call me. Najua unani watch.
Tuma.
Huwezi ni disrespect.
Usisubiri, si umemsikia hapa au nikuchezeshe tena? Si umemsikia?
Yeah, cheza. Cheza.
Tuma hiyo kitu. Unajua majirani wameenda kumgasi na kuanza kumminya makende, akasema kwamba mumchukie vyovyote mtakavyomchukia, yeye kazi yake ni kula na kuondoka, na hiyo ndo kazi ameshaimaliza. Sasa naomba unitumie kila kitu. Tuma haraka haraka hapo hapo. Si huyu hapa. DJ mlete, huyu hapa.
Nachukua shauri yake, mimi niko dakika chill tu. Mwenye ananichukia, tunakula, nikishakula naenda home.
Mambo ni kula one time. Yaani wewe umekuja umekuwa kama unaonjwa. Unaonjwa kama njugu karanga, unatupwa wa. Umezidi. Kinaambia kwani usijipende? Mpaka analetwa mpaka Nyaruendo.
Guys, nimefanya nini? Mbona mnaniambia food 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 food?
Hapana, sio food. Sio food, food where?
Hapana, hujaelewa, hujaelewa. Alikuwa anasema anakula alafu anakuja home hapa kwangu, mwenye atamchukia mchukie.
Hapana, huku alishatoka tayari. Cindy, nakwambia hivi, wacha kujipa moyo. Haya ndio walianza kwa King Master. Shame on you. Mimi nakwambia hapana, unatumika.
Eh, hivyo. Huyo ni bwana.
Mpaka ule mwanamke wa US amekuja kaingilia kati kwenye mapenzi naye yumo kwa sababu wanataka kukutumia. Mpaka Nyaruendo na mimba yake hajawahi kujitokeza kuzungumzia. Leo amezungumza because of you. Cindy, hauoni kwamba unatumika? Unapeana utamu bure na watu wengine wanakuja kukutumia for free. Huoni? Why don't you love yourself? Kizungu nayo hiyo. Kwani usijipende?
Unataka aje?
Ninataka aje tena? Kwani mimi ndo nakunyonya?
Si unataka nitoe chai?
Toa chai. Funguka client.
I am more than that.
Maisha yenyewe ni mafupi haya. Sasa hiyo chai unataka uende nayo kaburini. Na kitu kingine.
Hebu acha nipigie Collins. Unajua huyu mwanaume nimemheshimu kabisa. I respect this man. Akinifanyia hivi naweza mchukia for the rest of my life.
Na kwa nini wanaume wote ambao unawapata wanaletwa na Kolo na sio sehemu nyingine? King Master Kolo, sijui Evans Kolo, huyu naye mwingine Kolo. Why Kolo ndo anakuletea wanaume siku zote? Uji kujitafutia. Kamau Kolo, Don Gray Kolo, kila kitu Kolo. Wanaume watano wote umeletwa na Kolo.
Don Gray nilitafuta peke yangu, tulipatana kwa matanga.
But sasa alikuwa rafiki yake ya Kolo, Kolo ndo akaingiza chumvi utamu kazidi.
Hakuwa tulipatana kwa Nyaronage, hata Kola hakuwa ametrend hiyo nyakati.
But nikuulize, hizi video zitabaki milele. Mtoto wako ameshamzoea huyo jamaa ambazo sitaki kumtaja jina. Leo unaleta jamaa mwingine. Client, na unakumbuka juzi mimi nikikutafuta ulikuwa na ile biashara nyingine kule. Sasa uone
Mimi wacha nikwambie, mimi nakuanga smart. Hata Don Gray hakujua niko na mtoi. Mi mtoto wangu nafichanga. Anytime naleta man, napeleka mtoto kwa sistangu. I have never show kama sio King Master peke yake. Hakuna mwanaume mtoto wangu ashaiona. Nikiletanga napeleka Huruma, anaenda nakaa huko. Don Gray venye tulikuwa tuna date, tulikuwa tunaenda Davana Hotel. Sikuwa namleta hata kwa nyumba, namleta weekend kama mtoi yako nje. King Master peke yake ndio JJ anamjua ati ni baba yake. Sijai mtaja baba mwingine kwa JJ kama si King Master. Na ananiulizanga mamu, dadi alienda wapi? Dadi alienda wapi? Namwambia alienda ng'ambo, atarudi.
unamjibu vipi?
Atarudi, alienda kazi.
But uji na Samiri, je, ulimtambulisha mbele ya mtoto?
Nilimwambia ni anko.
Ulimwambia ni daddy. I remember that day kwenye simu na video call, nakumbuka chini ya maji akamwona, akaambia daddy wako sio mwenyewe.
Ona, JJ ashaona tu King Master in real life. Nikamwambia huu ndio babako. Yule mwingine si babako. Mi nilimwambia.
Na yule wa fedha.
Oh, mwenye alimfungulia mlango.
Lakini siku muintroduce, si nilimfukuza hiyo siku.
Sasa si atakuwa
Si nilifukuza wa fedha.
umfukuze, lakini alishamuona already.
Ya denyo yawa.
No Adenyo, ndo mambo yanavyoenda Cindy. You have to grow. Badilika. Haswa ni mtoto wa kiume, atakuwa anaona mambo mengi ameona kwa mama yake. It's not, sio vizuri, it's not funny.
Turkana sijawahi muintroduce kwa JJ. Turkana sijawahi. It was just clout chasing with Turkana, but I've never.
Kwa hiyo una maamuzi gani au una mpango gani na huyu Joy ambao umempata baada ya kusikia yote ambayo yanaendelea?
Huu ni nani? Hello?
Hello.
Ni nani?
Salamu alaikum kwanza.
Ni nani?
Maleko.
Tupokee salamu.
Nipokee salamu gani? Kwani mi ni bibi yako? Niambie unataka nini sikujui. Naona umenitafuta ni kama unanidinya. Guok. Sasa ni kwa vitu zangu na wewe unachukua namba yangu Facebook unataka kunyonga au unajua juanga.
Amekuja kunyonga na salamu aleko. Mungu tusamee, Mungu tusamee. Mbona ameanza na salamu aleko? Anatukosea heshima. Na hiyo namba ulipeleka Facebook ya nini? Kwani biashara bado inaendelea? Why hiyo namba naipata?
Na hizo ni vitu recordings za 2023. Unaona ukijoin Facebook kama we ni mpya unazipatanga nini videos. Ndio wanachukua wananipigia.
Sasa ungemsikia kwanza kitu kilichomleta kwanza. Hata kwa mcharazo ukishasikiliza kilichomleta huwezi jua.
Najua ukiona wanaume wanaongea hivyo wanataka kitu.
Haya, una mpango gani na huyu Joy ambaye ana mwanamke mwenye mimba na ana mwanamke wa majuu? Issue iliyopo hapa ni ipi between, kwa sababu ni broki already.
Anaitwa King Joe. King Joe, mi ndio najua.
Atajua mwenyewe. Umerogwa na making. King without money is nothing. Una mpango gani? Funga mdomo. Una mpango upi? Unakaa stress Cindy, unapenda ndani ya sekundi 5 ushampenda. Umenyongwa jana usiku, unapigwa ngumi ya meno mpaka unaomba supu haupewi. Maana umetuahidi Wakenya mambo ya ndoa nimechoka, na leo umeingia tena. Na hapo hapo unatuambia tena, oh, nataka nimzalie mtoto. Yaani juzi juzi tu umeflash. Unawaza tena mambo ya kuzaliana watoto tena. Akili unayo kweli wewe? Eti wote tumeshakubaliana tukatoa hichi kidude cha 3 years then nimzalie mtoto. How? Eh? Nyegi haziishi jirani. Ni nini tatizo?
I don't know.
You don't know the problem.
I know the problem, but all will be well.
Funguka, problem ni gani? Niambie. Sogea mbele hapo nieleze. Unahisi
Kuna mtu aliroga makojo yangu huko Usago.
Oh, niliongea jana. Funguka. Ehe.
Mtu alichukuanga makojo yangu akatengeneza sitawahi elewa.
Unajua kwamba jana kuna mtu alinitumia message nikaisoma mbele za watu akisema kwamba hayo mambo ya Cindy yako kispiritual zaidi, hawezi acha hii mambo, kuna ni vitu ambavyo vinaendelea. Kumbe ni ukweli. Unamjua huyo mtu sasa?
Alisema aje?
Ngoja nikusomee hiyo message. I swear to God, ninayo hapa. Ngoja niingie, ngoja nikusomee hii hapa. Niingie na account hii hapa. Ngoja nikusomee vizuri. Aha, hii hapa. Kule delete, huyu hapa.
BK, ngono ya Cindy ni spiritual. Client wako alikuwa kahaba, so hivyo tendo alizoea kufanya na kulala na wanaume tofauti tofauti haitowahi kuisha leo au kesho, mpaka arudi kwao kwenye mila na desturi waweze kumaliza hiyo kitu. Akarudia tena. Yawezekana Cindy anafanya hayo mambo bila yeye kupenda, but kuna kitu kinaendelea. But kwa nini asifikirie kijana wake ambao kesho na kesho kutwa atakuwa mkubwa, ataona hizi mambo pia naye atapitia bullying kama ambayo yeye anaipitia in the name of content. Na imagine hao wanaume wote ambao analala nao pia wanaondoka na hiyo kitu, kwa sababu ndo ambao wana match na hiyo spiritual yake, yani bila protection. Ndio hiyo hapo.
Whatever I know, God is most high God. Nothing can buogo me. I am unbwogable. Hata kama mimi ni malaya, itafika mwisho. Sitafanya mpaka nikufe.
Mwisho si ulikuwa uliokoka na ule profeti, ulikuwa umeokoka, umerudi, umemrudia Mungu, ghafla umerudi wapi? Na hiyo nose aliyekutoboa pua ni nani? Unajua pia ni, kuna anyway, nisifunguke zaidi. Aliyekutoboa pua ni nani?
Wanasema nosling King Joe alivuruta ikatoka jana.
Si ulipigwa ngumi ukaomba supu? Nilikuwa hapo. Nasikia njaa, nipe chakula. Kuna supu. Supu where? Which supu?
Mi nilisema kuna supu mahali.
Uyataka. Eh.
Hiyo ni jabu.
Mpaka Malisafi anakuuliza, Cindy unasikia njaa? Eh, nasikia njaa.
Hey, awana saidenda ujo.
Hakuna cha Nyasaye hapa.
King Joe,
Unamshirikisha Mungu kwenye ujinga.
King Joe, sitaki nikufungulie chai. Wachana tu na mimi kabisa. Sitaki tu nikufungulie chai.
Una mpango gani mpaka sasa hivi? Mimi nilijua kwamba umeachana King Master, ni muda wa kujipenda, ufocus na maisha yako, utap tap the screen, fanya biashara yako, unaanza kuingia kwenye drama na vitu ambavyo kuingiza.
Jipende, jipende. Kwani mi ni mkongwe? Damu yangu bado inachemuka.
Inachemuka wapi shosho mzee?
I'm still 25 years.
Wewe uko 42
Kwani mi nyaga ili kwani niko menopause? Sijafika menopause.
haujioni? Uko 42 wewe, 23 where?
Ai, 42 ni
Eti 23. Nikasema
I'm 25 yawa. Hey.
haki ya Mungu na nikaelewa mumama shangazi fulani na miaka 42.
I am 25. Say whatever you can read it from my face.
Cindy, hata
BK. Mimi si mkongwe. Care.
na kwa nini haukae chini ukaangalia maisha ya baadaye? Mimi nilijua sasa hivi ni muda wa kuheal, au unafanya hivi vitu Cindy kumuumiza yule jamaa mwingine. Usikurupuke.
Sasa namuumiza jamaa mwenye ali move on within 2 days.
Ule naye hajamove on na matatizo yake pia. We hujui.
Yule alisha move on kitambo, guy with Amy.
Emi ana bwana yake. Wache hizo mambo.
Amy hakuna.
Emi ako na bwana. Emi ako na bwana.
Alipost Amy na wimbo ya Kijaluo ati yeye ndiye anampenda.
Hiyo ni nyimbo kukuumiza.
Kwa nini nilitoa mimba? Si nilitoa mimba juu ya huyo Amy.
Hiyo ilipostiwa ili kukuumiza wewe.
So kuniumiza, wacha nikuambie lawyer. Uko na mimba, at least hata kama hutaki mtu BK, hautaki mtu kabisa. Uko na mimba yake. At least spare that pregnancy.
Tapeli guys, tapeli.
Spare that pregnancy. That's why what I say. Mbona hakuspare hata mimba yangu? Mbona hakuspare hata kama ananichukia kiasi gani? Within 2 days, guys, nimepata new catch. Anaheri mabarabara nyabera heri. Second day, third day, ndi Cindy matako yako Cindy, na uko na mimba ya mtu na mtu anakupigia.
Unajua labda yeye, mimi nahisi labda yeye alijua kwamba we ni utani, huwezi kubeba mimba because ulikuwa unaomba Mungu sana upate hiyo mimba. Labda alihisi hivyo huwezi kutoa. That's what I think.
He had another one in Mombasa. That is his life. Hiyo ni life yake.
Na uliniambia mambo, uliniambia utanipa chai ya Mombasa, alienda.
Hapana, wacha nijifunze kunyamaza.
Usinyamaze.
Nijifunze kunyamaza.
Ulijua.
Vitu that time will tell. Time will tell. Just calm down.
No. Sasa
Calm down.
hapana, mimi naona uongee tu kwa sababu
Ongea sahi. Cheza chini. Kuna kitu bado inafanya kazi nasema. Kumba mesia ni munja waro wachuna de karo pongo chunya wot meri gogona ni were ni yombas no chungeranga. Din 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 din.
Goddess Masai ni nani, Cindy?
Hey!
Cindy, who is Goddess Masai?
Yeah, you Goddess simjui.
Sasa ikisemekana kwamba hiyo safari ya Mombasa pia ambao mlipoenda, chai imenifikia moja kwa moja hapa nilipokaa. Inasema safari yenu ya juzi mlipoenda kuchukua gari ndipo hayo mambo yalipofanyika. Je, yeye pia akija kusema kwamba mliyafanya mkiwa wote itakuwaje?
Mi nilienda Mombasa, tulifanya nini?
Wanasema eti mlikuwa wote.
Hakuna, hizo ni jaba. Chai hazina sukari, guys.
Sasa so hii ya King Master ufunguke tu, Mombasa alienda kufanyaje, ilikuwaje?
Yaani, sitaki, I don't want to talk about my exes. Yeah.
Sasa una mpango gani na huyu mwanaume? Sasa tuko hapo sisi na majirani wote tunajiuliza, una mpango gani? Ushauri wangu mimi, una haki ya kuupokea au kuuacha. Mi nahisi muda ulikuwa ni muda wa kufocus na maisha.
Ai, nimebaki na pombe. Hebu oneni pombe nimebaki nazo.
Hakisikiaji tafiki imerogwa. Mi naongea vitu vingine kinawaza pombe.
Ona. Ona tu venye nimeharibu do. Oneni. Hizo ni pombe. Nini? Zimenibakia hapo.
Unashindwa kununua samaki na unga ujaze ndani. JJ akirudi apate chakula full tank, wewe unakuja unatununulia pombe. Kwa faida ya nani? Eh? Kwa faida gani?
Nimechoka. Mi nasikia tu mtu sahii aende tu achimbe kaburi, anibebe, anifunge macho na kila kitu, anizike huko.
Unachoka Mayo, usiombe hivyo. Kaburi tena. Na hizo pombe umenunua mbili mbili za King Joy na wewe pia mbili. Sasa ndio hivyo ameondoka. Anda kudinyana kwingine. Sikio la kufa alisikii dawa, Cindy.
Ndio amefika kwake, hebu nimjue. Amenicall. Guy, amenicall.
Aya, mpigie.
Call. Ama ako kwa gate.
Tapuru. Mbona apokei? Mbona hacheki? Anadinyana huko. Hivi uogopi mwanaume ambaye anaongea na mwanaume na mwanamke mwingine mbele yako? Haoni kama ni mpango amekupangia? Nataka akule pesa kutoka Amerika, huku tunakula nyama choma. Mwiti mwenyewe amekuja akakuambia kwamba wacha kupea watu femu ambao hawajui umeipata. Cindy, wewe ukuwa hapo, umeanzia kwenye kuuza mia mia mpaka hapo ulipofikia. Mtu from nowhere tu anakuja.
Ole. Ang'o?
Eh.
Ng'ano dhi ode.
Ah, sema niambia mnamtusi na mali safi, wewe pia unapost mali safi anatusi Felista aje? Ai.
Amemtusi saa ngapi?
Ameniambia amemtusi sasa mimi akanilipa nipeleke kwake. Yaani mimi sijui mimi napenda pesa.
Kwa ameenda kwake.
Eh, nimrudishe. Niko kwake sasa hii. Niko pale Magi Villa. Magi Villa something.
Magivila iko wapi?
Si kwake ni Magi Villa, kwani apartment ulienda jana ni gani?
Eh, Magivila ni Magivila.
Hapo ndio niko saa hii. Hata niko hapo na niko live.
Mwambie I'm sorry arudi.
Hebu mpigie basi.
Ashiki simu yangu please.
Nimemwambia shike. Nimemwambia shike. Uje kuja kanisa hapo yanika.
Sawa. Babe please just come back. I'm sorry.
An ok anyal yanyi yawa, ilwera ma yawa.
Ok naluori osiepa. Comment section ema goya kodi osiepa. Duog aduoga e ot pare. Anyiewo nyaka kong'o ne wamadho.
Yaw live.
Eh, an live. Dong' aneno kiwuocha kae.
Gine data na orumo.
Duog aduoga ot osiepa. Dong' ing'e naheri.
Koro yanya na.
Ok ayanyi kata osiepa.
Yawa.
Dong' pare naheri gadieri.
Yeah.
Eh.
Ok idhi yanya.
Walai, walai ok abi yanyi, I promise. Aheri marach, aheri. Unakuja?
Eh.
Sawa, I'm waiting. I'm sorry once again.
Eh.
Okay, I'm waiting for you.
Ezekiel an ok ayaw live nikech ka ayaw live ji paro ni koro ayanyi. An ok ayaw live nyaka chieng' awerago.
Asai babe.
Eh.
Mm. Hiyo wimbo inasema aje? Ati yaani mi nalia heartbreak kama nalia.
Kwani hujui? Utajua sasa uzuri.
Ah, hiyo wimbo inasema aje by the way?
Kwani hujui ulikuwa unacheza tu hujui? Mimi as long as umeniambia kwamba you know why sitokujudge na advice zangu tena.
Ikele.
Si. Eh?
Ikele owacho noduogo.
Hebu mwambie nipigie juu nishatoka. Mwambie nipigie haraka haraka.
Tapuru, tap tap the screen, tap tap tuna hang. Tap tap the screen. Majirani, Cindy ameshawaeleza kwamba mkojo wake ulifanyiwa ile kitu ushago, ndio maana hawezi kuacha hiyo kitu. So tutafanya nini? Tuko naye mpaka wa mziki.
Koro iwuonda to kolose wuok duogo for real.
Akawo Uber yawa.
Sasa hiyo unanidanganya, unaniambia unachukua Uber na Kola ametoka hapo na ako hapo karibu na wewe.
Akawo Uber sani.
Ama mi ndio nikuje?
Akawo Uber.
Sawa, ukichukua uniambie.
Ah.
Look like Mary's.
Ni kama huyu mwanaume hatokuja hapo. Na we pia kwa sababu uko desperate utajipeleka. Nywele ulizosuka jana ukiwa umependeza kwa gharama kubwa, angalia zilivyozeeka ghafla binvu, zimechomoka chomoka kwa kipigo kilichopigwa jana.
Nitatengeneza kesho.
Unatengeneza vipi? Utate Hey, Mungu nisamehe. Hii dunia ina mambo mengi. Majirani mnifollow na hii account niko nayo live. Eti nitatengeneza. Yaani jana ulivyokuwa umesonga na ukumbuke hiyo pesa ulisonga nayo imetoka kule kwa Goliath. Sasa angalia yo, eti mapenzi wewe. Mimi nahisi hakuji. Huyo haji.
Najua hawezi kuja.
Au unaenda?
Niende wapi?
Kwa watu akikupigia simu ende utaenda. I know you, Cindy.
Mi nilishaonja. Period.
Ulishaonja na bado utarudi huko huko. Umeonja kitu gani?
Mjira.
But si utarudi tena huko huko. Unajua siwezi kukupa tena advice. Umeniambia kitu ambacho nimekuelewa. Uliniambia tu huko ushago kwenu walichukua mkojo wako wakaifanyia ile kitu. So huwezi kuacha. So hata mtu akuadvise kitu gani, you never. So I don't have to advise you anything. Lakini hauna kubali, unanyongwa usiku kucha. Lawyer wako, lawyer wako vipi? Unapeana utamu.
Loya, wacha Mko na pilau pia? Nataka hiyo pilau beef. Pilau hiyo ya chicken. Pilau chicken na mko na matumbo? Mko na matumbo fry? Na nyama. Beef iko hiyo ya soup. Na sawa. Sijui nichukue beef ama kuku. Nilete hiyo kuku sahani mbili, hiyo beef mbili, hiyo nini mbili. Beef. Hiyo beef inaitwa beef. Biriani hiyo ya kuku.
Mbili, sahani mbili ndio nitashiba. Ah, niko hapa Gatonye Court. Ah,
Client unakula sahani mbili.
niko na eh.
Ndio maana unanipa mashavu. Ama kweli mjingi, huo mwili haujengwi na matofali. Sahani mbili na kuku na nyama bifu tena. Au una odia na unajua ndio baba mwenye nyumba. Una oda na King Joy pia.
King Joe sijui kama akikuja atakula tu, nitamwekea. Si ni sahani mbili.
Kwani haujala mchana? Ulikuwa unakimbizana mapenzi tu. Na maid je?
Nilikuwa naambia Joe akuja nikande, anikande, nikande, anikande, nikande hiyo mwili alafu nilale na yeye mpaka saa 4 tuamke tuende tuchape mboka tukikunywa pombe, tuchape mboka tukikunywa pombe, tufunge live hata saa 6 huko mpaka asubuhi.
Uchape mboka na huyo new boyfriend.
Ama amekuja kadhani niko Illuminati.
Labda aliona uchawi mwa hiyo nyumba.
Uchawi gani?
Nikuulize wewe, mbona ametoroka haraka haraka tu alivyoingia tu akapiga alama ya msalaba akatoka? Ni issue gani ilikuwa inaendelea? Hem, angalia angalia hapo. Siku kagua.
Hebu acha nikague.
Tafuta ile Toyota tufanye hiyo kazi. Mambo ni mengi. You never know.
Toyota iliharibika kwake.
Ile Toyota iliharibikia kwake na nyota yako ndio imeenda hivyo ujue. Toyota kama na maid yuko wapi siku hizi huyo mfanyakazi wako?
Ndio hiyo alipack vitu akaenda kama sijui.
Alikutoroka.
Alinitoroka.
But
Nimebaki na JJ na mimi.
ni ile juzi ulikuwa jikoni ulimwongelesha vibaya sana. Hata mimi ningetoroka.
Aende, si ajui kupika. Kwani ni kesho?
So unatafuta ni kitu gani aliona?
What did he see? Tulikuja hapa bedroom.
So ungeswipe hata kamera nione, nionyeshe ili nikusaidie kuona na jicho lingine.
Huku ni bedroom yangu we koma.
Haujatandika.
Sijatandika. Tukakuja hivi.
So unatandikaga wakija wageni peke yake.
Tukafungua hizi vitu hizi.
Hao aliona boxer hapo ile ya mavi.
Ya mafi nimeficha hata huwezi ona.
Kwani usiitupe, unaweka ya nini na mavi? Sinde nao.
Nitupe boxer ya ex wangu, situpangi. Tukakanda, tukaangalia hizi.
Huo ni urogi sasa. Boxer unatakiwa utupe mbali, choma.
Hakuna kitu ya maana. Na hapa
Utaleta kunguni na hiyo mavi.
hakuna, sioni aliona nini?
Kwani alifungua kabadi hapo?
What did he? Kabati moja ndio tulifungua.
Au aliona ile doli doli uliletewa?
Doli ndio hii.
Hiyo nayo pia angalia, unajua huku kwetu Zimbabwe hizo doli doli macho yake yanakuwa si kawaida. Wazungu wanaekaga vitu.
Akakuja huku.
Ehe. Akafanyaje?
Akafungua hii. Hapa kuna what did this man see that he ran away? Why?
Majirani, kama hujanifollow ni follow tafadhali. Thank you. Hii ni backup. Akaingia hapo. Aha.
I don't see. What did he see so that he ran away? Why? What? My balcony is clean.
Itakuwa ni hiyo boxer ya King Master. Itupe, haina haja kukaa nayo ndani. Labda harufu yake, you never know, sababu unajua wanaume huwa tuna harufu fulani, ila sio wote.
Alikuwa zake, imagine.
Kwa nini atoroke aende?
Ama aliona shetani.
Kwani una mashetani mwa hiyo nyumba?
Ama aliona jini.
Ala, unayafuga.
Labda mtu alinitumia jini.
Hapo juu ya mlango kuna nini? Hapo. Hapo. Ile ni nini ile? Ile ya red. Kuna kitu gani ya pink?
Hizi ni za kuosha vyombo.
Kagua kagua.
Jamani, aliona nini? What did she see? Hmm? Ama anadhani nyumba yangu nimeingia Illuminati.
Au ilikuwa one night stand yani. Alikuwa ale tu hiyo kitu then mambo yaende. Si ile one time. Na choo kilikuwa kimesafishwa, umeflash vizuri, why? Na kwani akwambia upime ukimwi usiku wa manane? Mara prep, mara nini? Why?
Alisema kuna wenye wanaharibungu jina yangu. Yaani ni huyu mtu mwenye anapenda kusikiliza comment section.
Aha.
Documents zangu nili travel kitambo huko nyumbani. Kwa mama.
Documents za nini? Za gari?
Eh. Siku hizi haziko.
Ah. Ulizisafirisha nyumbani?
Mpaka nilinunua Trust. Ndio hizi. Ama umeona matako yangu?
Nimeona ya black.
Hii si nilinunua.
Haki ya Mungu nimeona, utafikiri magoti ya Malisonko. Ehe. Ulinunua hiyo ni Trust. Ehe.
Guys, matako yangu imeonekana kweli?
Mimi nimeona, si nimekuambia nimeona ni ya black. Ulivyogeuka hivi yani. Afu hujavaa chupi. Mimi nimeona, kama wengine hawajaona sielewi.
Haijaonekana.
Ah, mimi nimeona. Usijali.
Nyasaye yangu. We are bara.
Kwa nini nakupimisha ukimwi haraka haraka na mambo ya Ozempic, sijui ni Ozempic, zinaitwa zinini zile? Oprep kwa haraka haraka.
I don't know why.
Ina maana mtu akuamini au labda
Mimi juu unaona comment section wanasema nasambaza kitu, nasambaza kitu. Hata hiyo mkono yangu bado ni uchungu yenye amedunga.
Na hiyo trust ni ya nini umetaka kutuonyesha?
Alisema tununue trust tudinyane ama tupimane. Mi nikachagua trust juu niliona amenikaza tu. Unajua kupima ukimwi pia si rahisi. Unajua kuconvince mtu mpaka jipime it's not easy. So nilikuwa najishuku najishuku, nasema basi tuchukue trust. Kama tujapimana tutatumia trust. Wacha nimpigie na mfail by the way.
Unamfeel eh? Aliyekoroga hakuna mikono au aliyekoroga alishakufa.
Hebu ni video call WhatsApp nione kama umetoka kweli. Sawa. The way she keeps me smiling. Prove this love is real. Uh-uh. No my sanari, nobody knows. Baby, give me my way. Let you call me away. Moby Mo. Nebe, see the boy I want marry. Alright. Ni Moby Mo. Hebu niweke hiyo wimbo. BK.
Nikuwekea huo wimbo na mimi naona kabisa unaibiwa bila kujijua.
Wewe niweke wimbo. Ni Moby Mo. Moby Mo. I will still so love makose wole love. Was so Lord. There she go, there she go. Sasa mbona penzi na bosi go.
Eh.
Was so low. The way she keeps me smiling. Ya waloya.
Ah, sina kusikia unaimba au?
Niweke wimbo.
Afu unajua wewe ni mwimbi mzuri tu.
Nikupeleke studio.
Yeah.
Hebu rudia hiyo nyimbo nisikie.
Ni mobi mo, mobi mo. I will sort out some no was all alone. Was so bad, so bad there she go. Mana mara mapenzi na bosi bo. Was solo. The way she keeps me smiling, she gives me joy. She proves this love is real. Uh-huh. Now some
Endelea hapo. Ehe.
lost, but I'm in away. Let me take you out. More be more. Nebe. See the way like all money. Solo. I mama. Mara sino. Hebu niweke.
Onyinye, yeah, mama, Neme, what a beautiful onyinye, yeah. Nimo bimo, obimo. I was feeling so sad because I was all alone. Was so bad, so bad. And there she goes. There she goes. She touched my heart and said, Ebezina knows to go. Hey, was so glad. The way she keeps me smiling, it brings me joy. She proves this loving is real. Within my heart, there's nobody else.
Hello.
Give me your hand.
Wow, umepewa food yangu.
Eh,
Sa niko Gatonye Kotio, nyumba ya lift.
nyumba ya
Nyumba ya lift.
left.
Eh.
Sawa.
Let me take you away, mommy, me, neme, yeah. Say they got money, no time, no delay. Yeah. After all the things I've been through, I present my love to you. The girl I want marry, yeah. The girl I want marry, yeah. See the girl I want carry, yeah.
Oh, yeah, one marriage.
Now the girl I want marry, oh Ronaldo no mume, no mume, oh man changwa. What a beautiful onyinye, Nenye makagi, so you and I can fly away, straight to the sky, just you and I. Girl, I know.
Mbona una blush?
Love yourself if you are happy. No one will tell you. Cindy, jipende kwanza. Unaweza kuwa unachapa mboka. Saa zingine unakaa weekend unasema Mungu, hata natamani tu mtu wa kukaa kando aniambie honey, sweetie. Ati Cindy love you. Mi najipenda guys. Msinione sijipendi.
Haujipendi. Hujipendi.
Najipenda.
Hujipendi. Ungekuwa unajipenda ungeweza kujithamini ukajua thamani yako kama mwanamke yani. Ukajua kujiheshimu, ukaheshimu mtoto wako na mtoto wako ni mtoto wa kiume.
Mimi I respect my son. Whatever you know. Sijawahi leta mwanaume kwa hii nyumba kama si king.
Wanja. Hivi ina maana kweli?
720 yote yawe nalipa food 720.
Je, kufollow kweli? Akaunti yako ilienda wapi? Imeshapotea. Niliona akaunti nyingi ni sudo. Ukinani tena nitakuona. Shukrani, Mungu akubariki sana. But na wewe Cindy, haki ya Mungu jipende. Kujipenda sio kuweka maua makucha mazuri, nywele nzuri ndio kujipenda, hapana. Hiyo ni kawaida. But kujipenda ni self love, wewe mwenyewe. Okay, nimeiona. Wewe mwenyewe ujikubali, ujue thamani yako na maisha mengine yanaendelea. Na ujue kwamba una mtoto, kesho atakuwa mkubwa, atayaona yote haya. Usiwe kama sisi tushazeeka. Mimi ni age go.
Venye we ni handsome hata unaweza nioa.
Nani akuoe Cindy? Nani akuoe?
Kwani mi si mrembo?
Ni mrembo ndio, lakini hujipendi.
Najipenda boss. Mimi naweza hata vaa buibui juu yako, najifunga hivi Kiislamu.
Unajua uvae buibui. Yo, mama yangu we nakufa. Yo, majirani niokoteni. Eti avae buibui.
Imagine Cindy amevaa buibui. Cindy amevaa buibui, hasuki tena nywele, anasuka nywele ambazo anaficha. Cindy wewe.
Navaa buibui hivi, najikana hivi buibui, alafu nabaki hivi. He.
Emu jaribu tuone.
Haya, wacha. Nijaribu. Niko na ile, niko na buibui yangu. Buibui yangu. Mimi naweza kama Sala. Guys,
Manini?
Sala.
Masala ni masala. Eti naweza kama masala. Haki Mungu. Ni kitu gani imenileta live leo jioni? Haki masala wewe. Unajua ni pilau masala au ni masala gani? Hebu ya tuone. Na ajitande vizuri kichwa tuone anavyokaa. Pilau masala.
Hi Amina.
Eh.
Hi Amina.
Oh, my darling sweetheart. Thank you so much for the Thank you.
Naitwa Namasa.
Unaitwa Amina?
Eh,
Kutoka wapi?
kutoka Swahilini.
Uswahilini wapi? Wapendeza?
Natoka Somali.
Somali tena?
Haya guys, sijui kama nitapata huyu jirani yangu. Naenda nje, food imefika.
Network yake. Si unajua akishashuka hiyo chini. Ni network ina umerudi.
Ah, network si mbaya, naenda na data. Anaitwa huyu jirani anaitwa nani? Sly. Sly. Brayo. Brayo. Brayo.
Eti lakini ya kwenda kijiweni.
Brayo.
Isi, how are you doing?
Nisaidie lift card dakika moja tu.
Thank you.
Ndio
Thank you so much. I really appreciate you, my darling. Thank you so much. Thank you. Mungu akuzidishie.
mtu wa pikipiki ameshafika yawa. Eh, adwa nyamo, nataka kunyamo.
Sasa ukienda kama Amina satastuka na amekuzoea eh?
Hebu oneni vile nimevaa.
Ana utafikiri jini Maimuna na yu Amina Khan. Kwa hiyo tunakuita Amina Khan. Ah ah. Bati umependeza, umependeza huko juu. Hey, umependeza masala, masala kabisa. Eh,
Ya, bachala chala kienyeji na za kiani.
eti Khan, aki mna wazimu. Watu mnaandika eti ni Amina. Oh my goodness, aki dunia hii. Aliyekufa mapema Mungu amemchukua. Mungu atulinde sisi wote. Atujalie mwisho mwema. We, sio mchezo. Alafu mniambie nihame TikTok.
Kwani
Nihame TikTok niende wapi? Eh,
ni wewe? Eh?
Amina Khan.
Nimeona dishes. Ni? Eh. Siku hizi mnalipa
JJ ako, nitamuuliza JJ iko wapi? Kwa sababu kesho ni mambo, kesho ni shule.
na mmeapigia aje? Kama ni mingi.
Ameanguka. Tuone. My darling Abujubuju, my sweetheart, thank you so much. Thank you. I really appreciate you. God bless you. Thank you. Merci beaucoup. Chakula ni kingi eh?
So natuma tu hii namba ya 01. Umeshika?
0706.
Kidogo. Amesema ni ngapi? Plus ameweka mpaka plus bike. 720.
Amina hapana. Kwa hiyo ni Amina. Kwa Cindy ndo Amina.
Kesi ni ya chakula peke yake.
Thank you.
Plus 5, plus 2. Rudi ni soft. 07.
06 03 31 25.
Mwanamke mrembo kama Cindy hivi. Kama alivyokuwa mrembo, ona macho yake, pua yake, mdomo wake, hivi vyote havioni.
43.
Hebu nisichome mbele ya muuza chakula.
820.
Au ni Lulu Hassan? Suluhu.
Sema mwanangu. Lawyer, si ndio?
Haki Mungu tusamee madhambi yetu, tumechoka. Mwanao tena. By the way, kwa Kiswahili ukiita mtu mwanangu maana yake niambie rafiki yangu. Nikisema huyu ni mwanangu sana, maana yake huyu ni rafiki yangu sana yani. Sema labda sijui kama ameelewa alichomaanisha.
Wengine bado wana
Masala. Majirani, kuanzia leo sisi tumuite Masala na hiyo jina itamkaa. Masala ya mshikaji.
sema mwanangu.
Aki Masala umekaa kama Suluhu ulivyovaa ushungi wako huo. By the way, JJ iko wapi?
Ako kwa nchi.
Nene mono.
Ni katika maongezi yako na Samiri hakuwahi kukuambia mnyonge katika kipindi chote kile?